Leo tarehe 1 ya mwezi wa 7 tunaanza mwezi na video mpya ya Wandoto kutoka kwa mwanamuziki Ibraah kutokea lebo ya Konde Gang. Inakuwa ni mfululizo wa video zake na kutoka katika EP yake ya Step ambayo ilitoka mwezi wa 4. Amekuwa akiachia video back to back na miongoni mwa wasanii ambao wamepata shavu la kutosha na ametengeneza fan base ya kutosha ndani ya miezi michache tu tangu atambulishwe katika lebo ya Konde Gang. Na alikuja sambamba na mwanamuziki Zuchu kutokea lebo ya Wasafi, akaja na Ibraah naye kutokea Konde Gang, lakini pia Kings Music ilimtambulisha Tommy Flavour, lakini alijiunga na Kings Music tokea mwezi wa 12 mwaka jana. Ibraah ameachia video mpya ya Wandoto na video hii ipo katika YouTube channel ya Konde Gang na sio YouTube channel ya mwanamuziki Ibraah, kiasi cha kupelekea maswali mengi kwa watu, mbona wanamchanganya sana Ibraah, video nyingi zinakuwa hazipo kwenye channel yake na zimekuwa nje ya channel yake. Video ya One Night Stand ipo katika YouTube channel ya Harmonize, ambayo video ambayo ingempush sana Ibraah na kumfanya awe msanii mkubwa kwa sababu amefanya collab na mwanamuziki mkubwa Harmonize. So ingewekwa katika YouTube channel yake ingemkuza, ingeongeza subscribers wengi na kumfanya awe msanii mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi wasanii wa Tanzania tumefanya YouTube kama ndio Billboard. Kila msanii akitoa wimbo basi ndoto ya wimbo wake ufike namba 1 katika YouTube, ike namba 1 katika trending. Sasa msanii Ibraah video ambazo anazifanya yeye peke yake zinakuwa kwenye YouTube channel yake, lakini sasa hivi tunaona tena video mpya imetoka Wandoto, haipo kwenye YouTube channel yake na ipo katika YouTube channel ya Konde Gang, YouTube channel ya Lebo, na lyrics pamoja na audio ndio zipo katika YouTube channel yake, ila video ipo katika YouTube channel ya Konde Gang. Ila kiufupi video kali imeshutiwa hapa Bongo na director Elvis, na imeshutiwa inaonekana ni indoor kama ndani vi studio, na wamejenga mazingira ghetto nini, kitanda fresh, ubunifu wa hali ya juu nimependa, na pia story ya nyimbo ni kali sana na hata audio kiukweli ni kali, ila kinachoniumiza hapa ni kuhusu hii video kuwekwa katika YouTube channel ya Konde Gang. Kwa nini iwekwe huko? Wewe pia unaweza ukaona maoni yako tofauti, basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare.